Industrial Park. Pale kwa Industrial Park, kwani mnafikiri tunaanzisha Industrial Park ifanye nini? Si ndio ni kazi yenu ndio tunapanga pale kwa Industrial Park. Tunaelewana? Na vile vile tumepata ekari 15 hapa Nyandarua ya kujenga ile program yetu ya housing. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba pia tukimaliza hii budget tunarudi hapa kuanzisha hiyo mradi, kwa sababu tulikubaliana tunajenga nyumba 5,000 ya kwanza hapa Nyandarua, na kwa hizo kazi nyumba 5,000 tunahitaji vijana karibu 10,000 ambao watatusaidia katika kupanga na kutengeneza hiyo manyumba. Vijana wa Nyandarua muko? Vijana muko? Wacha niseme tena. Nimesema ya kwamba tunakuja kuanzisha mpango wa housing. Hiyo housing 5,000 nyumba za hapa Nyandarua, tunataka vijana 10,000 watakaotusaidia kufanya hiyo kazi. Tayari tuko na ardhi tumepatiwa na county, ardhi ingine tutatoa kama national government, ili wakati tunapanga mambo ya kupeleka Kenya mbele tusiache vijana wetu pia wapate ajira. Tunapanga ajira kwa housing, tunapanga ajira kwa industrial park, tunapanga ajira hata kwa kazi kama hii, ndio hawa vijana wapate ajira, wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Kuna kazi ingine mingi ambayo sitasema leo, lakini kwa sababu tulikubaliana tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, na wauliza viongozi wale wengine wote ya kwamba hatuwezi kuendelea kusema mambo ya viongozi tena. Sasa tupange mambo ya wananchi, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio nimeuliza wale viongozi wote, hata viongozi wa upinzani, tuwache ubinafsi, tupange mambo ya maendeleo ya wananchi. Hatuwezi kusema ya kwamba tunaenda tena kupanga mambo ya viongozi kule Nairobi na maandamano. Tunataka tupange mambo ya wananchi. Saa hizi kazi ambayo iko saa hii sio kwenda kufanya maandamano. Kazi ya saa hii ni kwenda shambani ili tuzalishe chakula tuweze kuondoa njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mimi niwaulize, hata tufanye maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni, hata tuweke sufuria kwa kichwa na tuongeze kwa mgongo, bei ya chakula itashuka chini? Si lazima tuwasaidie nyinyi wakulima ndio muzalishe chakula, ndio tuweze kuondoa njaa? Sijui nani atawafundisha wale majamaa wa sufuria kwa kichwa. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana?